Arudi kwa drawing board, angalie ni wapi aliteleza ama ni wapi alirogewa, ili akaenda akaombewe, arudi hapa aombe kule vizuri. Watu wachangamwe, hawajachangamka kama Kalonzo amekuja. Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga, saa 2 asubuhi ungeanza kusikia harufu. Kuna mtu anakuja hapa, ungeanza kusikia harufu. Ngoma hapo unasema Raila DPM au lakini Spika, nashukuru sana. Mimi naitwa George katika bunge hili la Changamwe ila CPO. Mheshimiwa, nashangaa sana wakati mbunge mwenzangu ananiambia nashukuru watu wa Changamwe, asema ashukuru Wakamba, maanake Kalonzo amekuja kuona Wakamba Changamwe, na Wakamba wamerudi kwa chai zao kwa hoteli, hawajajitokeza. Rais mzima anazunguka roundabout, gari zinazunguka zikienda town. Ndio nataka rais Kenya mzima. Gari hasiwezi kusimama na heshima aone kana kuna gapo. Gari zinazunguka zinaenda town, tena zinaenda huko. Na ni rais. Ati mnangoja atoe Ruto kule kwa nini? Ati huyo ndio paka amepatikana kuvalisha, ati yule ndio panya amebaki kuvalisha paka kengele. Mnajidanganya sana. Mheshimiwa Spika, nataka kuambia watu hao wanajiita Gen Z warudi kwa drawing board. Kalonzo hawezi kumtoa William Samoei Ruto kwa kiti. Asaidiwe pesa, asaidiwe na kura. Jamani, uliona wapi? Ati anangoja Gachagua aseme, ati Gachagua aseme ni Kalonzo, ni Kalonzo tosa. Yeye hawezi kujituma. Ameachwa uwanja, hii ni kupimwa, anapimwa. Sasa tutakupa pesa na tukupe. Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Ni mtu ajitume aonekane kwamba huyu anaweza, lakini Kalonzo yeye hapana hawezi. Mimi imedhihirisha wazi leo, siku ile uwanja huu ulijaa, watu walikuja kumuona Sonko, hawaja kuona Kalonzo. Na Kalonzo akafikiria kwamba kama amempenda watakuja kumuona leo. Wamekuja tu wakaangalia vile anapita gari tu wakasema kaenda kwa hoteli zao kunywa kwa vibanda kunywa chai. Hata saa hizi nimeona wengine kunywa chai pale. Mheshimiwa Spika, hata wengine wanashangaa king'oro ni ya nini? Kuna mgonjwa anapelekwa hospitalini na bado ni Kalonzo anapelekwa town. Mheshimiwa Spika, ziara ya Kalonzo Musyoka Mombasa imemtoa Max kabisa. Angeacha at least kampeni ianze ili aletee watu nyuma yake, aletee kama kina nani nyuma yake, kama nani Rigathi Gachagua. Mheshimiwa, hata siku walienda kule juu ya house, Rigathi ndiye alipewa max. Mtu amepewa red card na anakuwa mbele ndio kinara, anaongea zaidi kushinda nyinyi. Ati wa Munyoro ni Rigathi, kwani yeye ndiye anataka urais? Sasa Kalonzo wakoko wanaangalia Rigathi ndiye ametake over na wao hawako. Mheshimiwa Spika, ati Wanjala amekuwa Minister of Education, amekuwa nini? Hii hatutaki kujali ni nini iko nyuma yake. Ako na nini? 24 years ya Moi hana pesa. Miaka 10 ya Kibaki hana pesa. Miaka 10 ya Uhuru Kenyatta hana. Miaka 3 ya Ruto mpaka saizi hana kitu. Anaweka watu watatu hapa, hata kutoka asubuhi watu wamezunguka hapa na pikipiki hazina mafuta ya 300 imeisha. Kalonzo anakuja siku 3 tutumuone. Mheshimiwa Spika, mimi nashangaa sana. Wakati mimi ndaamka asubuhi niende kuanguza Kalonzo na niende kuanguza Ruto na Kalonzo, jamani nitaonewa aibu. Nitaona aibu. So arudi kwa drawing board, angalie ni wapi aliteleza ama ni wapi alirogewa, ili akaenda akaombewe, arudi hapa aombe kule vizuri. Watu wachangamwe, hawajachangamka kama Kalonzo amekuja. Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga, saa 2 asubuhi ungeanza kusikia harufu. Kuna mtu anakuja hapa, ungeanza kusikia harufu. Ngoma hapo unasema Raila DPM au lakini huyu kutoka asubuhi mbwembwe hakuna. Hana harufu kama Kalonzo anakuja hapa. Kuna harufu kabisa. Na anakuja kutuambia nashukuru, namwombea Raila Amolo Odinga. Inamhusu nini? Wewe piga huko, wachana na Raila na Ruto kule. Mheshimiwa Spika, ninashangaa hata mkutano ulikuwa Kakamega wa ODM ulikuwa umejaa kushinda mkutano wa Kalonzo hapa. Watu hawaelewani, hawaongei kwa elimu moja, lakini wamekaa kwa poti moja na mkutano umejaa na wana hawakosani na walikuwa hawaelewani. Lakini Kalonzo ako na Waititu hapa amepewa red card. Eti Waititu anamdanganya na ako na red card hapa, hawezi simama rais. Ndio anatembea na yeye. Eugene Wamalwa jana nilisikia Barasa anasema Eugene Wamalwa hata komba mwiko hana nyuma yake. Ndio Kalonzo anasimama na wao. Jamani nyinyi watu wa Wiper hamuoni? Hamuoni watu wa Wiper? Kalonzo anachezewa gere. Mimi siku ile nasema kwamba yule mtu ataweza kupambana na William Samoei Ruto ni Daktari Frederick Matiang'i achasema na achaingia kwa uwanja, lakini unasikia mbwembwembe hapa, Matiang'i yuacha, Matiang'i yuacha. Sasa Kalonzo ni nani? Asanteni sana, warudi kwa drawing board. 1993 to 1998 Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa Minister of Education. Matiang'i akakuja for 3 years akavunja rekodi yao yote. Sasa raundi hii mnaniambia ati Matiang'i hajulikani. Mheshimiwa Speaker, can you protect me?
Order, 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 Mr. Wairimu.
Speaker, protect me.
You are well protected.
Nataka kusema kama kuna watu ambao ni sycophant, kuna watu hapa wabunge wenzangu ambao wameongea hapa, ndio nataka kuambia ni sycophant, maana wanasikia vile Gachagua anasema. Gachagua alituambia kabisa kwamba William Samoei Ruto is a truth man na ataweza kunyorosha hawa matajiri na ni kijana amezaliwa kutoka nowhere, kwa hakukuwa na utajiri. Akatuambia vizuri uzuri wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, na the same same Rigathi ndiye anatuambia sasa Kalonzo anatosha, na wakati huo Kalonzo alikuwa tosha. Sasa unaona hawa watu wengine ni sycophant tu, wanatuambia sasa Kalonzo.
Order, order, Mr. Maina.
Mheshimiwa Speaker, mwingine anasema politics about interest. Sasa tuende na interest ya tumbo zao. Nimesema ule mtu ambaye amehitimu, ambaye rekodi yake ameonekana kwa term mbili, 5 years kwa Minister of Education, 5 years kwa Interior Minister, ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, na hajafika. Kampeni ikianza, Mheshimiwa Spika, narudia kusema kampeni bado. Baada ya tarehe 15, 16 ndio utajua wa Kenya, hata Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta mahali wanaelekea. Nyinyi endelea kuuza Kalonzo na wako na moyo wao huko kwa Kalonzo. Sasa kama unaona Jeremiah Kioni ndio spokesman wa Uhuru Kenyatta hatembei na Kalonzo. Kuna watu wengine nyuma hapo wa Jubilee hatembei na Kalonzo. Ameajua Waititu ambaye ni ile lori mbovu ambayo ilitolewa Uhuru Dumu. Inatembea na Kalonzo hapa tu na bali. Mheshimiwa Spika. So nimewaambia asanteni sana kwa Kalonzo kuja, ati amekuja ati kwa Mijikenda, anakuja Mijikenda na hajui kama amekuja.
Chairman wa Mijikenda.
Na Michema na Mijikenda yuko hapa na hajui kama amekuja. Wewe Mheshimiwa Spika, Kalonzo Musyoka hii siasa zake za kutaka kutapeliwa atatapeliwa sana. Kwa hivyo asanteni sana, endeni mkajipange.